Kwa sababu mara nyingi tunawaeleza kule misikitini ya kwamba hawa watu wanaisoma Qur'an, na si kuisoma labda kwa kufahamu, ila wasome wapate hoja za kunyanyuka kupata kupinga. Na ni Waislamu vema sasa watoke nje waweze kujadiliana na hawa. Kwa hivyo dakika amechukua 21 na sekunde kadhaa, hakuna matatizo. Ni wakati sasa wa summarization, dakika 10 10, alafu tuingie katika maswali. Najua kuna Wakristo wengi ambao wana maswali yao, musiwe na wasiwasi, itafika wakati wenu mtapata nafasi. Kwa hivyo namwachia mwenyekiti mwenza ambaye atakaribisha mwalimu atakayechukua dakika 10 kwa summarization, halafu na mimi nitatewa mwalimu wangu baada ya dakika 10. Karibu mwenyekiti mwenza.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Tuliomba tupatie jina lake Allah, manake Allah ndio Mungu wao. Kama Allah ndio Mungu ana jina, jamaa amekurukupa jina hamna. Bwana Yesu asifiwe. Manake sisi tuko hapa kuwasaidia. Alafu mwenyekiti, naomba nikusaidie, manake Qur'ani twaisoma si kuharibu. Qur'ani twasoma, tuko nazo na tutazisoma, lakini viwanjani mwatunyima tusisome, nyumbani twazisoma. Si kwamba twasoma tuharibu, twasoma tufahamu elimu ambayo mahali hamkuelewa tuwaelimishe ili Yesu awakomboe. Hiyo tu, kwa sababu kama Mungu ameagiza ndani ya Qur'ani muokoke, lazima muokoke. Vipi mkatae? Haya, na waja walimu wote kule, kila mtu yuko chonjo kule. Naona walimu wako chonjo, kila mtu anataka kwenda. Sasa nafikiri wacha nikupe mwalimu Fondo. Mwalimu Fondo rudi. Nina jopo la walimu, tulieni. Amesema chairman wenu wa kwamba ana walimu lakini ameweka spare. Sasa kwa nini mimi siweke spare? Bwana, wasiwasi gani bwana, ndugu zangu? Tuko hapa tuwaletee ubatizo kwa jina la Yesu, alafu tuende pamoja kanisani. Haya, mwalimu anza. Dakika 10 tu.
Asante mwenyekiti. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimsalimie huyu mwalimu wa kukodi huyu Maulana. Karibu sana Kenya Maulana. Piga 18 17 Methali haraka haraka.
18:17 Mithali.
Namsalimia kidogo.
18:17 Mithali inasema, ajiteteaye kwanza
Nini? Kama mwalimu huyu wa kukodi huyu Maulana
huonekana kuwa ana haki,
amejitetea, Waislamu akaona kana kwamba hoja zake za haki.
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Ufanyaje? Akafanyaje? Sasa mimi nilikuwa natulia pale nangojea kwake maiki, sasa nije ni mrambe. Sasa chukua kalamu na karatasi sasa. Hoja zako nimezinukuu hapa. Kwanza napenda tumshukuru Maulana kwa sababu ya jambo moja. Yeye alianza kusuasua hapa, anasema oh, mara wanasema Yesu Mungu. Kama ulikuwa unataka mada hiyo si ungeweka? Kwani hutujui sisi? Ungeweka hiyo mada. Mada ya leo, Mungu wa kweli nani? Sasa jamaa anapurupuka anaenda kwa Yesu. Mungu wa kweli nani? Sisi. Alafu jambo la pili, napenda nimshukuru Maulana, amekubali kabisa kwamba kweli kwa mujibu wa Biblia Mungu amejitambulisha kwa jina na jina lake anaitwa Jehova. Hebu tumpigie haleluya kama mbili hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, amen.
Haleluya. Amekubali kwamba Biblia, Mungu wa Biblia amejitambulisha kwa jina anaitwa Jehova. Kwa hiyo ubarikiwe sana kwa kumtangaza Mungu wa kweli anaitwa Jehova ndani ya Biblia. Jambo la pili, akajaribu kupambanya Allah aonekane kwamba kweli hili ni jina la Mungu, lakini jambo hili halifutiki. Qur'ani 17:110. Hebu sikiliza hii aya, labda umekosa kuifahamu Maulana. Soma haraka haraka.
17:110 Suratul Isra.
Twende vitu haraka haraka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Nini? Kwa nini? Sasa subiri, yeye mwenyewe hapa akanukuu akasema Allah tafsiri yake ni Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno aliyoyanukuu kwa sababu akayatamka hapa mbele kwamba neno Allah Tafsiri yake ni Mwenyezi Mungu. Sasa Qur'ani inasema muombeni Mwenyezi Mungu, bimana ala, kwa jina la Allah, bimana Mwenyezi Mungu. Sasa jina lake nani? Muombeni Allah kwa jina la Allah. Umesema Allah tafsiri yake Mwenyezi Mungu. Sasa Qur'ani inasema muombeni huyu Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah kwa jina la Allah. Bado tunataka ndani ya Qur'ani jina la Allah, jina la Mungu, jina lake nani? Hatujalipata hilo jina, bado tunasubiri ili jukwaa mje mtuambie jina la Mungu nani. Alafu jambo la pili, huyu bwana anakuja anasema, maanake hata kuna jina Abdalla. Abdalla kwa neno kwa lugha ya Kiswahili mja wa Mungu. Sasa huyo Mungu jina lake nani? Huyo mja wa Mungu jina lake huyo Mungu nani? Kwa sababu Mungu Kiarabu, Allah Kiarabu, Kiswahili Mungu. Sasa jina lake nani? Biblia Mungu anasema mimi jina langu naitwa Yehova. Sasa tunakwenda, akasema habari za kuapa hapa. Nikasema Allah, tukubaliane na Waislamu kwamba ni Mungu. Je, kaumba chochote? Akaja huyu bwana akakurupuka, akatoa Qur'ani 51 56. Twende vitu haraka haraka.
51 56.
Mungu bwana hawezi kuapa kwa aliyeumba. Hii sifa bado hujaitoa tangu umesimama mpaka umekaa. Allah anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Mungu gani anaweza kuapa kwa mwingine? Jehova anasema siwezi, sina mkubwa wa kumwapia. Kwa hiyo Jehova hana sifa ya kuapa, maana hana mkubwa wake. Wewe umekuja hapo unatangaza Allah anaapa kwa aliyeumba, alafu nakuja kutuambia huyo aliyeumba ndiye huyo Allah. Sasa sikiliza Qur'ani 51 56.
Suratul Dariyat, Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Twende haraka haraka. Ila akasema unaona, sasa huyo ndiye Mungu Allah ameumba na kule ameapa kwa aliyeumba. Kwa hiyo ndiye huyo huyo aliyeumba. Sasa sikiliza, ujue kwamba huyo Mungu unayemtetea kwamba kaumba hajaumba kitu. Twende Mkweli Mwaminifu haraka haraka. Mkweli Mwaminifu ni kitabu ambacho hebu kienue Waislamu wajue, tunavinunua madukani mwenu mnauza. Sisi tunanunua tunakuja kuvitumia kumdhihirisha Mungu wa kweli. Soma Mkweli Mwaminifu juzuu ya 3 ukurasa wa 189. Sikiliza ujue habari hizi za kuumba ni za kijanja janja. Twende vitu haraka haraka.
Msomaji anasema ni chetu hiki.
Ni chetu, hebu kisome vizuri, kiko pale Adam Traders pale, tumeenda kununua pale, si chetu.
Inasema mkweli mwaminifu katika maneno ya Bwana wa mitume, chapa ya 18 juzuu ya 3 na ya
Inasemaje? Ehe. Nendeni Adam Traders mkachukua hicho kitabu, nimekichukua sasa hivi. Twende Mkweli Mwaminifu juzuu ya 3 ukurasa nambari 180.
8.
Sasa sikiliza ujue kwamba habari za kuumba, Allah hajaumba chochote, ni janja janja tu.
190.
Twende vitu haraka haraka.
Kuumbwa kwa Nabii Adam,
Sikilizeni Adamu alivyoumba. Biblia ukisoma Mwanzo sura ya kwanza 26, Mungu amemuumba Adamu siku ya sita. Yaani amemuumba kwa siku moja Jehova ndani ya Biblia. Sasa sikilizeni Allah habari zake za kijanja janja kuhusu alimuumba Adamu namna gani.
ukachanganywa ule mchanga pamoja na maji mpaka ukawa matope, ikachanganywa ndani yake, ndani ya hayo matope tabia nne: tabia ya joto na ya baridi na ya kavu na ya mbichi.
Alafu ehe, haraka haraka. Alafu twende vitu.
Baada ya kuchanganywa wa udongo ukawa matope, ulikaa muda wa miaka 40,
Ehe. Asa chukua kalamu andike. Allah sasa huyo amemuumba Adamu kwanza, amechanganya udongo tu kwa siku 40.
miaka 40 mpaka ukavunda.
Yaani miaka 40 amechanganya udongo. Endelea.
Kisha ukakaa tena miaka 40 mpaka ukawa unaganda kama nta.
Changanya tena habari za kijanja janja. Huyo Allah mnayedai ameumba, amemuumba Adamu siku kuchanganya udongo 40 years, alafu kuganda 40 years.
Kisha ukakaa miaka 40 mpaka ukabadilika rangi ukawa mweusi
Miaka 40 mingine miaka 100 na ngapi?
na 20.
Endelea vitu baba.
Kisha ukakaa miaka 40 mpaka ukawa mdongo safi wenye kutoa sauti.
Miaka 40 mingine changanya mingapi?
160 hiyo.
Adamu hajakamilika. Twende vitu haraka haraka.
Kisha tena Mwenyezi Mungu akamuumba kwa huo udongo tulioutaja, kaumba kiwiliwili cha Adam kwa sura nzuri kabisa.
Ehe. Alafu ehe. Alafu
Kisha kikakaa hicho kiwiliwili cha udongo kwa muda wa miaka 40.
mingine 40 hiyo changanya inakuwa mingapi?
200 hiyo, karibu na 20.
Adamu hajakamilika, ujue habari za kuumba Allah wenu ndani ya Qurani za kijanja janja. Maliza vitu haraka haraka.
Na urefu wake ulikuwa dhiraa 60 kwa dhiraa zake mwenyewe Adam.
Unapoendelea hapo chini, miaka hiyo sio ya mbinguni. Kitabu kinasema miaka hiyo ni ya duniani. Miaka karibu 200 Adamu ndo anaumbwa. Sasa si habari za kijanja janja huko. Kwa hiyo usije ukatoa aya kwamba Mungu ndani ya Qur'ani Allah kaumba. Sasa kuumba kwake Allah ndio huko kujanja ujanja. Adamu anaumbwa kwa zaidi ya miaka 200, kisha hii miaka sio ya mbinguni, ni ya duniani. Sasa si habari za kijanja hizi. Sasa Allah alikuwa habari hizi ni za kweli, manake amesema Mungu wa Biblia anadanganya, akatoa kitabu cha Yeremia 4:10. Sasa kama unamkataa Mungu wa Biblia kwa sababu anadanganya, sikiliza Mungu wa Qur'ani anasemaje. Sura tu Yusuf haraka haraka, sura ya 12:72 haraka haraka, zatosha hizi.
Dakika 3 zimebaki.
12:72.
76 inasemaje Qur'ani?
76. Bismillahirrahmanirrahim.
Situletee mambo ya kijanja janja hapa. Adamu kaumbwa siku moja tu ya sita, na kwa Mungu siku hiyo ni kama mwaka 1000. Twende vitu haraka haraka.
Inasema, basi akaanza Nabii Yusuf katika mizigo yao kabla ya mizigo ya nduguye, kisha akaitoa katika mizigo ya nduguye.
Nini? Endelea. Ehe. Alafu
Hivi ndivyo tulivyowafanya hila Yusufu.
sasa Allah anasema jamani, hivi ndivyo tulivyofanyia hila nani?
Yusufu.
Sasa hila ukienda ndani ya Biblia maneno magumu, hila maana yake udanganyifu. Sasa Allah anamfanyia hila Yusufu. Sasa kama umesema Jehova sio Mungu wa kweli kwa sababu kadanganya, mkatae Allah naye ndio huyo. Anasema anadanganya watu, anafanyia watu hila. Kwa hiyo anaposema Mungu Adamu kamuumba kwa miaka 200, hiyo anasema Allah anafanya hila. Sasa Mungu anafanya hila, unamfuata Mungu anafanya hila, unakimbilia kwa Yeremia, hati Yeremia anasema nami nikasema hakika Bwana Mungu. Maneno haya hayakutoka kwa Mungu, ni mwanadamu tu ndiye ambaye alisema Mungu amedanganya. Na kama kweli Yeremia angelikusudia kwamba Mungu ndiye amedanganya, ukisoma Ezekieli 14 aya ya 9, Mungu anasema nabii yoyote akisema mimi Bwana Mungu nimemdanganya, nabii huyo mimi namuua. Ungekuwa na Yeremia 5, Yeremia 6, Yeremia 7 asingelipatikana kwa sababu Yeremia kadanganya, Mungu angelimuua. Kwa hiyo hiyo si maneno ya Yeremia kwamba Mungu amedanganya. Hapo umefeli. Mungu hana sifa ya kudanganya, lakini Allah anasema amemdanganya, amemfanyia hila Yusufu. Alafu jambo la pili, habari za uchawi nimeleta kupeana faida kwamba kama Qur'ani ukisoma sura ya 5:90 inasema uchawi ni kazi ya shetani. Hoja tukaweka. Vipi kama uchawi ni kazi ya shetani, Allah ateremshe malaika wawili walete uchawi ambayo ni kazi ya shetani? Inaingia akilini msomaji? Inaingia akilini hiyo?
Hiyo sidhani kama inaingia akilini.
Yaani habari za kufundisha hatujauliza habari za kufundisha. Qur'ani inasema katika Suratul Maida 90 uchawi ni kazi ya shetani. Allah anatuma malaika wawili wateremshe uchawi. Swali, anatuma malaika wateremshe uchawi ambao ni kazi ya shetani. Sasa huyu Mungu wenu anakuwa namna gani? Jamaa anakurupuka huko, anakwenda kwa matendo, oh, mchawi Bare Yesu, Simon mchawi. Wachawi wapo. Wachawi wapo, lakini hii ni kazi ya shetani kama Qur'ani inavyosema uchawi ni kazi ya shetani. Kwa hiyo ukitupa habari za matendo, uchawi yupo, lakini Mungu hawezi kuteremsha uchawi ambao ni kazi ya shetani. Kazi ya shetani Mungu hawezi kuteremsha malaika. Alafu akaenda hapo akatoka, akaenda katika kitabu cha Isaya 42 aya ya 15, haraka haraka 45:12. Bado tunarudi pale pale, Mungu hawezi kuapa, Allah anaapa kwa aliyeumba na aliyeumba ni Jehova.
Muda wako umeisha.
Asante. Nawaalika Waislamu mje kwa Mungu wa kweli aitwaye Jehova, ambaye ameumba kila kitu, Mungu anayestahili kuabudiwa. Mbarikiwe sana mnapomjia Jehova.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hivi ndivyo tunavyowafahamisha ndugu zetu. Unajua kama huna elimu sema tu huna, alafu tuambieni bwana mabwana, elimu mnayosoma tufahamisheni, na siye tutawafahamisha. Na baada ya kuwafahamisha, mkienda msikitini kuswali, mjue mnamwabudu Yehova, ana jina yule. Kwa hivyo asante sana mwalimu kwa nafasi hiyo. Napenda kurejesha kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza ili kusudi isi akasema ninakula muda wake. Karibu mwenyekiti mwenza. Takbir! Takbir!
Basi tumemsikiliza mwalimu wa Kikristo na hoja zake nyembamba alizozitoa. Anasema Ibilisi kazi zake Mungu hawezi kuzifanya na mambo. Na huyo Ibilisi pastor si aliumbwa na Mungu ama aliumbwa na nani? Alafu kazi ya kupotosha wakati anaifanya amepewa ruksa na nani? Na si Mungu anamuona, mbona asimuue? We pastor vipi? Hujui ni ule ule mtihani. We mchungaji, we utasilimu, we Pastor Fondo, na ukisilimu tunakupa jina safi lenye sifa dunia nzima, yani Osama bin Laden. Takbir! Alafu huyu mwenyekiti mwenza, kwa sababu yeye ni mweusi, atachukua jina la Bilal bin Rabah, maana alikuwa mweusi kama yeye mwenyewe. Asante sana. Kwa hivyo wacha nimkaribishe mwalimu wangu ambaye ataweza kuzijibu hoja hizi kwa utaalamu kabisa, naye ni Sheikh Ibrahim Abdullah. Mwalimu, tafadhali karibu katika meza.
Takbir! Takbir!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Kwanza kabisa katika meza ya Wakristo nasikitika sana kwa sababu nilikuwa nadhania wataleta vigogo ya sawasawa, lakini wametuma watoto ambao hawana elimu na hawajui wanachokizungumza. Lakini si matata wala si hakuna kosa. Unajua wachungaji wakubwa, kama unataka kuogelea lazima uende kwanza ukatazame hii masafa mimi nitaweza. Sasa kama waliwatuma waambie hapa maneno yako sawa. Kwanza tunaenda ndugu yetu nafikiri katoa kama aya 27 na hakuna hata aya moja nakielewa. Kwanza kwa habari ya Mwenyezi Mungu kuapa, walaili idha yakhsha wanahari idha tajalla, maana yake nini? Hii kwanza lazima ufahamu who is speaking, who brought the message and to who it is going, first of all, and then you understand. Hapa afadhali ulete mada uzungumze, useme mada ya leo tunazungumza Qur'ani na Biblia, maneno ya nani? Usichanganye mix grill. Ukiweka chai juu ya meza, uchanganye sukari, uweke chumvi, uweke pilipili, itakuwa balaa, koo litawaka, utapata throat cancer. Kwanza kwa habari ya kuapa, anayeleta ujumbe ni malaika Jibril kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mada yangu si hapo. Akasema huyu Mungu wenu anaapa vipi? Haya sawa, Allah kaapa kwa usiku, kaapa kwa mchana. Mungu wa Biblia anaapa kwa nini? Unasoma kitabu gani wewe? Samueli wa kwanza 3:14. Msomee pole pole, wewe Mkristo mwenzie.
Waters kesho.
Ndio, alafu tunaomba
Waters itajaa moto.
endelea.
Wild Waters itakuwa noma tena
Samueli wa pili.
Subiri kwanza hiyo, bali tulikuwa tunaomba subiri kwanza hiyo balaa hiyo ipite kwanza.
sana.
Samueli wa kwanza.
3, nasimamisha muda.
Nimesimamisha, nimestop watch.
Nataka hiyo andiko liingie mfukoni. 3:14.
Wa kwanza Samueli.
3:14.
Na
Na kwa hiyo
kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli.
nimeapa juu ya nyumba ya Eli. Huyu Mungu katoa kitabu cha Ibrania, Mungu hawezi kuapa juu ya alichokiumba. Sasa yeye Mungu anaapa juu ya nyumba aliyetengeneza mwanadamu. Si afadhali huyu anaapa kwa kitu alichokiumba yeye? Ndio Mungu anasema katika Qur'ani sura 22 aya 5, anasema hakika watu hawana elimu wala hawana kitabu. Qur'ani 18:54, wanadamu wamezidi kwa ubishi na kubishana kwa maneno yaliyokuwa wazi kabisa. Unawaambia in Christianity they being wanadanganywa tu. In Christianity there is a, lazima kuwe na somo inaitwa psychology. Hii psychology, this is red. They can convince you to believe that this is white and it is absolutely red. Hii ndio kazi wanafanyiwa, wahurumieni. Akarudi akazungumza kwa habari ya Jehova. Jehova si jina la Mungu, Jehova ni sifa la Mungu wa Biblia. Jehova si jina, ni sifa. Nikisema mimi mwalimu, sifa yangu, lakini mimi nina jina langu Ibrahim. Nikisema wewe dereva, sifa lako, lakini wewe jina lako liko. Al-Khaliq sifa yake muumbaji, lakini huyo Mungu ana jina la Allah. Katoa Qur'ani 1:2, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Before Alamin comes his name Allah. Sasa ile Rabbi ndio inakuja Mwenyezi Mungu. Mungu sio jina, Mungu ni sifa. Mwenye enzi Mungu, sifa. Utakufundisha darasa gani baba? Qur'ani iko wazi, muiteni Allah kwa jina lake. Katoa Kutoka 6:2. Mungu wa Biblia anamwambia Musa, wewe Musa, jina langu Yehova. Sawa, jina lake Yehova. Nini maana ya Yehova? Nipe kitabu cha Waamuzi 6:24. Yehova Kiebrania. Nikisema kwa Kijaluo p, kwa Kiswahili niseme maji, Kikuyu niseme mae, kwa Kijaluo niseme p, Kikamba niseme keuo, Kisomali niseme bio, Kiborana niseme bisan, ai, kwa Kiarabu niseme mai. Ile iko baharini inabadilika. Wewe vipi ndugu yangu? Jehova Kiebrania, Kigiriki kwa lugha ya Kizungu au Kiswahili maana yake hiyo. 6:24. Fungua haraka haraka.
Iko mwalimu.
Ukurasa nafikiri Aha.
6:24 Waamuzi. Ndipo Gideoni
Ndipo Gideon
akamjengea Bwana madhabahu,
akamjengea Bwana madhabahu,
akaita jina lake
akaita jina la hiyo madhabahu,
Yehova Shalom.
yaani madhabahu ni Yehova Shalom. Sasa ile madhabahu ni Yehova Shalom, ni Yehova. Nini maana ya Yehova? Hata mimi kwa Kigiriki ni Yehova, wewe ni Yehova. Mke wangu ananiambia thank you very much Yehova, you've come. Soma tafsiri yake. Wewe vipi bana?
Takbir! Mapasta mtasilimu leo.
Harakisha na dakika 10 baba.
Kwa sasa hivi hatuna kamusi mwalimu.
Sitaki kamusi, Biblia maelezo chini, page 422. Wewe simamisha muda mwenyekiti.
Sawa, sasa nimekustopisha.
Getonga, nenda mezani ukanisomee.
Lete.
Labda hilo ni zile mpya za sasa ambazo zimebadilishwa. Achukue hii ya zamani maybe.
Peleka hiyo Biblia, mimi sina tabu.
Peleka hii ya zamani.
Jehova na maana yake Bwana, kwa Kizungu Lord, kwa Kigiriki Jehova, kwa Kiswahili Bwana. Sasa hata mimi kwa mke wangu Bwana, mi Mungu.
Vipi?
Wewe rudi darasani wewe.
Unafungua polepole makusudi upoteze time yetu. Ngapi andiko gani Abdi?
6:24 ukurasa 413. Kwa hiyo umeleta hiyo ya mzee umeleta, fanya haraka.
6:24 Kutoka, sio? Kutoka 6:24 Waamuzi.
Waamuzi 6:24 maelezo chini. Nini maana ya Jehova? Kama nyumba inaitwa Jehova, sasa hiyo nyumba Mungu wako? Wewe rudi darasani wewe.
Kitabu cha Waamuzi
6:24 maelezo chini.
6:24.
Maelezo chini. Anataka kamusi yeye.
Alafu 6:24.
Tunataka kurudi kutafsiri habari. Subiri. Ametoa hadithi katika kitabu cha ukweli na mwaminifu. Mungu anasema amemuumba mwanadamu. Yani God is giving you the material that he has created this man. In the Bible, no explanation about the material. Mungu anasema kwanza katika Quran, inna khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Ma maana? What is the meaning? Inna khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Nini maana ya sulala? Ametuumba huyu mwanadamu kwa udongo uliochaguliwa, udongo uliochujwa, udongo uliokuwa safi, yenye rutuba, inaweza kuzaa. Mungu kwanza lazima aangalie mpango wake unakwenda vipi. Akachuja katika mchanga. We are teaching you scientifically. In the soil we have more than 11 minerals. In this man we have more than 11 minerals. If the man has no iron, he's dead. He gets the goiters and goes to the hospital. No calcium, his bones are dead. If he has no proteins, kufa kabisa. The soil, it can never produce unless it has proteins. Wewe rudi darasani wewe. Enda mlete mababa zenu hapa, wacheni mchezo nyinyi. Soma haya.
Maana ya Yehova Shalom.
Takbir. Aha.
Maana ya Yehova Shalom.
Sikiza maana ya Yehova Shalom.
Yehova Shalom.
Yehova maana yake Bwana.
Maana yake Bwana
Subiri. Yehova maana yake Bwana.
Shalom, amani.
Shalom. Sasa amani.
Bwana ni amani. Sisi Waislamu hatuna taabu, hata Mungu ana sifa zake. Ndio nilisema mimi naweza kuwa daktari. I can be a doctor. You can never call me doctor, doctor every time. When I want to go and fill my ID, I will never say doctor. No, I will say Dr. Ibrahim. Doctor sifa yangu, jina langu Ibrahim. Nikienda China, Ibrahim. Nikikuja hapa, Ibrahim. Nikienda Amerika, Ibrahim. Mungu lugha ya Kiswahili, mwenye enzi, sifa. Kwa Kikuyu Ngai, maana yake sifa. Ngai mombi wa igoro nathi nocio igoro nathi etagwa Ngai, sifa yake.
Takbir!
Lakini huyo lazima ana jina. Jina yake nani? Ndio tunarudi, ukileta jina ya Mungu kwa Biblia unanibatiza leo. Biblia inaanza Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Taurati, kitabu ya Yoshua mpaka Waamuzi, mpaka Malaki 4:6. Umesimama hapa, Qur'ani iko na aya 600,000. Wacha uongo wewe. Qur'ani iko na aya 6632, iko na sura 114, iko na juzuu 30, iko na herufi 300,679, 300,676 letters in the Quran. Biblia inaanza Mwanzo mpaka Malaki, hiyo ni andiko 23142, chapter 929, vitabu 39, Agano la Kale imekwisha. Agano Jipya Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume mpaka Ufunuo wa Yohana 22, 21, andiko 9999, chapter 660, chapter 621, vitabu 66. Biblia imekamilika. Yesu Mungu ndio andiko Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Sasa unanishangaa nikisema kwa hapo mwanzo kulikuwa na meza, na meza alikuwa seremala, na seremala mwenyewe meza. Nani fundi hapa? Hii watu wanashangaza watu hao.
Takbir!
Soma haya.
Tumemaliza. Yehova Shalom, maana yake Bwana ni amani.
Mimi siko kumaliza, siko maneno mengi. Hapo katika hiyo Mungu anatueleza jinsi alivyomuumba Adam. 40 days, 40 days. Sasa ile mchanga haiwezi kukauka. Ukitaka kujenga nyumba leo, hauwezi kujenga ile nyumba na matofali mpaka ile matofali ikauke, uichome ndiyo iwe tofali. Sasa ile mchanga itakuwa haina mpango. Ndio Mungu anatueleza mambo ya katika Biblia. Sasa hii mchanga ilifanywaje ikawa mtu? Mungu alimuumba Adamu kwa mchanga. Basi alimuumba vipi? Sasa badala ya msome mtake in details, then you want shortcut. There is no shortcut in heaven. Jina la Mungu ni Allah. Mchinese atamuita Allah, Mjaluo atamuita Allah, Mkikuyu atamuita Allah. Mungu alisema kwa Biblia jina lake litakuwa moja na taifa yote itamuita jina lake moja. Na Yesu akasema mimi nimewadhihirishia jina la Mungu mmoja kwa lugha ya Kiarabu. Nipe kitabu cha Zakaria 14:7. Harakisha, sina time. Nakuja kubishabisha, leteni wazee bana.
Kitabu cha Zakaria.
Hamna mpango.
Zakaria.
Wale waliwaletea dini yenyewe tunaogongaga out. Ni nani sasa?
Kitabu cha Zakaria.
Kwanza we mwenyekiti hapa na au mashemu umeorganize, kwanza mnafanya dhulma kabisa. Yaani unaleta ndovu wapigane na chura. Mambo itakuwaje? Kurumieni sana. Fondo.
Zakaria.
Fondo. Fondo. Soma aya sasa.
Zakaria
Zakaria 14:7.
14:7 inasema,
Ukurasa 971. Harakisha.
lakini itakuwa siku moja
Itakuwa siku moja hiyo iliyojulikana na Bwana.
iliyojulikana na Bwana, si mchana wala si usiku, lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni.
Maliza 7 9. 9 soma.
9, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Atakuwa
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja.
Bwana atakuwa mmoja, si watatu.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja.
Siku hiyo na jina lake. Sasa mimi nawacha swali hapa, sitaki ubishi. Statement police station pale, habari kwa watu wa gazeti, kujitetea kotini, imani yako kanisani, yangu msikitini. Hapo una nini hapo?
Hapa maandiko
Tunamuuliza Yesu ambao wanamwamini Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo uzima. Kujeni sasa ujibu na umpe madakika zangu hizo nimebakisha. Mimi sitaki statement, haleluya, sijui ilikuwa nini, huyu amesema hivi. Unakuja unatoa andiko. Yesu unasemaje? 17:6 kitabu cha Ufunuo.
Ya Yohana.
Yohana inasema 17:6, jina lako nimewadhihirishia watu wale walionipa katika ulimwengu.
Dakika zimekatika.
Hata niongezewe dakika moja. Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Jina lako sio Jehova. Jehova ni sifa. Jina lako, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa. Jina lako, in English, I have manifested your name to the people that you have given me. Manifest is British language. I have told them American accent. I have told them your name, oh Lord. So, oh Jehovah, Lord, English Jehovah, Greek, oh Jehovah. Hey, wewe Bwana, hawa nimewaambia jina yako, we ni Bwana. Hata mimi Bwana, Bwana bibi yangu anaitwa Aisha, Bwana Aisha huyu hapa. Sawa kabisa. Lakini naitwa nani? Hiyo jina Yesu kawadhihirishia, lete hapa statement staki, toa. Kama hakuna, Qur'ani inasema innani ana Allah la ilaha illa ana. Sisi hatuna matatizo na Allah, haiwezi kubadilika. Ukitoa alif inabaki lillahi ma fi samawati wal ardi, ukitoa lam inabaki lahu ma fi samawati wal ardi, ukitoa lam inabaki huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, unchangeable. Leteni wazee.
Takbir!
Salama. Kakakara kukuru. Kakara kukuru.
Takbir! Basi nafikiri dakika zake zimekwisha, tumemzidishia dakika za ziada kama 2-3, kwa sababu alikuwa amesema kuna magari yanapita, stop watch, ndio tuka stop watch. Kwa hivyo mwenyekiti mwenza, hakuna dhulma. Kwa hivyo nafikiri Waislamu umesikia kwa makini kabisa pande zote mbili, na nadhani uzito mapasta imebakia nyinyi msilimu. Alafu mwalimu Mfondo alipokuwa hapa amesema Adam katika mwaminifu na mkweli ameumbwa kwa siku 200. Na hapo hapo akasema kuwa hiyo ni urongo, lakini Adam ameumbwa kwa siku moja tu. Akarudi akasema ambapo duniani ni miaka 1000. Kwa hivyo Adam ameumbwa kwa miaka 1000 kwa tafsiri yako. Sasa mwaminifu mkweli nasema miaka 200, ipi nyingi zaidi? Na wewe mwenyewe ndio umeongea hapo. Kwa hivyo namkaribisha mwenyekiti mwenza mzuri ambaye tuko naye ili ateue mwalimu wa kuuliza swali.
Na ni kakara kukuru.
Swali. Wakati sasa ni wa maswali. Nafikiri kuuliza itakuwa dakika ndio hiyo hiyo ndo nausema hapa.
Maswali ni kakara kukuru, hapa kwa hapa, nikipe nikupe.
Haya, sasa nafikiri Wakristo tuko wangapi? Nione mkono juu. Wakristo wale ambao wanampenda Yesu, nione mkono juu. Wakristo wote walioko hapa. Tuteremsheni mikono chini. Sasa ni wakati wa maswali ndugu zangu, na watakaoanza kuuliza ni upande wa pili. Waulize swali na mwalimu aweze kulijibu swali hilo, na sisi tuulize na wao waweze kujibu swala hili. Mwenyekiti mwenza, nafikiri bila kupoteza wakati, naomba ungeteua mwalimu atumie dakika 5 za kuuliza, alafu atakayejibu naye atapata dakika 5 kwa sababu ya wakati, ili tuweze kupata fursa bora zaidi.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mabwana wameshikwa na wasiwasi hapa. Manake tunawadhihirishia jina la Mwenyezi Mungu, wao hawajatoa, wametulia tu pale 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 pale. Mwenyezi Mungu ndio huyo huyo, jina lake aitwa Allah. Hana jina Mwenyezi Mungu, maanake Allah hana jina. Toeni jina, hamna na hamtapata, lakini sisi tumewadhihirishia jina. Nataka nikupatie walimu, nawapatia, alafu jamaa anasema ati yeye ni ndovu, alafu anakuja kushindana na chura. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo msiba mkubwa, msiba mkubwa sana. Wewe unaona kuna chura hapa? Haya, Ustadhi Jibril, tudhihirishe kama sisi ni vyura, basi sawa, hakuna neno bwana.
Huu msiba mkubwa.
Haya, pasta anaitwa Jibril. Haya, yatakuwa almauti sasa. Haya, mwalimu Jibrili, ruksa sasa. Hujawasha microphone Jibrili. Jibrili vipi? Hajawakisha hata maiki bwana. Washa microphone.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa sababu ya mdahalo huu. Mimi nilipokuwa nikisikia ukitangazwa nashangaa kwamba walimu watakuja kutoka Tanzania, kumbe ni akina eti Sheikh Ibrahim. Sasa mimi nataka niulize swali. Nashukuru kwa sababu ni dakika 5. Jambo la kwanza, katika kitabu cha Kutoka 6 aya yake ya pili, mwalimu amedhihirisha kwamba jina la Mungu alisema anaitwa Yehova. Haya, wakati wa Daudi, unapoenda katika kitabu cha Zaburi 83 aya yake ya 18, soma. Daudi alimuita Mungu jina gani? Alafu anakuja kusema ho, eti hata mimi naweza kuwa Bwana. Unaweza kuwa Bwana eh? Ngoja nikutie elimu urudi leo Tanzania. Nafikiri utapeleka elimu hii itakuwa ni sababu.
80 na ngapi mwalimu? Ibrahimu ni mtu wa Nairobi maana Isli.
Haya, atapeleka Israeli kwa kina Yusuf Salim Deda.
80 na ngapi?
83:18 Zaburi. Daudi alimuitaje Mungu? Je, alimuita Allah?